KASACO TV, we make it happen.
Yes bana, ni jioni ya mnyama Sanya huyo hapa. Kashapiga kilomita za kutosha hapa na kama unavyojua bana, tupo kwenye yale maandalizi yetu na siku ndo zenyewe zimekaribia. Mwami mwenyewe niko naye hapa, mbuzi la mambuzi, toto la lembe, au si?
Ya, wananiita la kibembe.
Au si?
Kikubwa sasa hivi taarifa nataka niwape kabla sijaanza yoyote. Mimi natafuta demu. Kama una dada yako mzuri ambaye unaona anaweza kaenda na Nyago, nipigie au mpe namba zangu anitafute.
Fursa hii hapa.
Tarehe zenyewe zimekamilika hizi.
Yeah, fursa hii hapa.
14 hiyo wapenda nao, na mimi natakiwa niwe na mtoto mpya. Unajua washazoea sana wake zangu. Natakiwa niwe na mtoto ambaye ni mkali pia.
Kuna dada zetu ambao wanahangaika atatoka na nani? Eh bana, fursa iko hapa.
Kuhusu gharama nini watavaaje niachie mimi. Kusukwa nini? Maana najua anahangaika sana kwenye kusukwa, lakini hivyo vitu vyote Nyago yupo. Kwa hiyo amlete tu dada yako.
Yeah. Hela ipo.
Hela ipo mzee wangu.
Vipengele uje navyo wewe tu.
Waje nao. Wao sasa ndo wazingue. Ambao wana dada zao wanataka usiende kwa Nyago, lakini mimi niko tayari.
Yes Mwamba, na maandalizi yameanza. Maandalizi yameanza na maneno yamekuwa hivi. Kuna wasanii wamejiunga huko. Wana tukio lao na wenyewe siku hii. Wewe umejiunga na nani by the way?
Mimi nimejiunga na KASACO. Na KASACO sio wasanii, taasisi. Mimi nimefanya mkataba tu, tumeenda kufanya vitu vya bure. Tuache wakafanya vitu vya bure. Unajua kuna media za hapa kwetu. Zitawaharibu wasanii na zitawafanya wasanii wasijue thamani ya wao kwa wasanii. Lakini mimi silaumu media, ni wasanii wenyewe hawana akili. Hawana akili. Yaani mimi sasa hivi na hii ni EP yangu ya tatu. Sijawahi kuona msanii mwingine mmoja aliandaa siku hizi akacancel. Tena huyo huyo aliyecancel tarehe 15 anaachia EP yake. Alafu tena anaenda kujikusanya tarehe 14 kwenye tukio la bure. Kwa hiyo wasanii hawajiheshimu, na wakijiheshimu watajua nini maana ya msanii. Mimi kikubwa niwaambie tu waendelee kujiunga. Mimi tiketi zote nishauza kaka. Mimi sina tiketi tena.
Eh bana, sold out zimeisha.
Sina tiketi tena mzee wangu.
Tena bei ni VIP.
VIP ni 20, yani VIP ile kapo na ni 20. 10,000 kwa masingo, watu kama sisi ambao bado mimi bado natafuta, nikimpata nitaweka 20,000.
Yes, bana, ni single kwa muda.
Kwa muda.
Ni single kwa muda mpaka 14.
Lakini najua mpaka tarehe 14 nitakuwa nishampata.
Ya wapo.
Nitawapata, watakuja tu. Njoo dadangu, usiwe na hofu eti oh wataniona wake zangu. Mimi sasa hivi sina mke, sina mchumba, sina chochote blaza.
Sasa Mama Junior akisikia sasa hizo kwamba unatafuta dem.
Atajijua maisha yake, mimi na maisha yangu na yeye na maisha yake.
Yes, by the way nimeona caption nimepost hapa status sasa hivi kwamba uko na Shani. Unasema ana mtoto, ina maana ndo ameshakanseliwa hivyo tayari kwenye tukio.
Akijitetea, unajua kuna ile mwanamke anajitafutia nafasi. Wakijitetea anaweza kachagua mmoja wake nikaenda naye. Lakini akishindwa kujitetea watashangaa.
Akushawishi.
Wanishawishi wao. Kama atanionga ni wao sasa. Wakishindwa kunionga atajijua.
Hivi kwa mfano mtu akija leo kwamba okay, mimi nataka nizae na Nyago, unamtoza bei gani?
Siwezi kumtoza mtu. Kwanza hata hiyo kuzaa itakuwa ni kipengele. Kwa sababu ishanitokeaga sana afu nikajutia baadaye.
Okay. Ilikuwaje? Yaani kuna mtu alikuwa anakutafuta huko?
Wengi sana blaza. Unajua mimi kwanza ni ukiniangalia mimi ni star. Alafu tena mimi sina ile tabia ya kumtesa mwanamke. Unajua wanawake wengi hapo kwetu wananiangalia vile ninavyoishi na wake zangu. Hakuna ile changamoto sana. Unajua wanawake wanaogopa, wanakimbia sana changamoto. Kuna vijana wengi wamezaa na wanawake wakaacha mtaani. Sasa mimi hata ukiwa kwenu nakugharamia, nafanya vyovyote vile ninavyotakiwa mimi kufanya kama mwanaume wako. Kwa hiyo kubwa mimi ukiwa na mimi kuna maisha fulani utakuwa na enjoy. Utahangaika sana. Ndio maana wanawake wengi waga wanani approach, lakini mimi sasa kupata ile nafasi inakuwa vigumu kwa sababu niliwahi kuvipitia hapo nyuma. Sasa kwa muda huu sifanyi tena mambo. Lakini kwa leo nimewapa nafasi yule, mimi ndo nimewatafuta sasa hivi. Yule ambaye atakuwa na nafasi aje, mimi nikimuelewa basi tutaishi naye.
Yeah. Wakati tunaelekea kwenye tukio la usiku wa mahaba. Usiku wa mahaba tuzungumzie kwanza ile tukio hapa, tukio kubwa ambalo limetokea kama wiki moja hivi nyuma, Benembuka. Umemfinya jamaa sana kule.
Unajua
Siri ni nini?
siri kwanza ni ukubwa wangu. Unajua mimi ukiniweka mimi na Bin Justin ni msanii ambaye kwamba kwa upande wangu mimi bado sana. Sio hata kwamba kwa bado sana, yani kwenye kwanza kwenye kuandika kwenye nini ni bado sana. Wasanii wengi na
Before amjaingia location alisema kwamba clip zake kule ni 72 ambazo yeye ameandaa kufanya mauaji.
hivi analalamika eti Spike amkatia vipande vyake, akakata vipande vyake. Analalamika sasa hivi.
Lakini hatujamuona mnyama Sanya kwenye video. Why?
Mnyama kuna teki alitakiwa awepo, lakini ikaonekana inatakiwa zile vile boda boda vikubwa vile. Kwa hiyo tukataka tuvitafute vile boda ndio vilivyofanya pale. Lakini mnyama kuna mavideo anakuja lazima atakuwa anaonekana. So unajua ni mnyama lazima awe anaonekana kwenye mavideo makubwa.
Yeah, hivi kuna za chini chini zinasema kwamba umekodi.
Ni chuki za wachawi tu au inakuwaje hapa kaka?
Huyo atakuwa ni mtu ambaye anijui vizuri. Kwa sababu mimi toka nimeanza sijawahi kuazima cha mtu, sijawahi kufanya kitu na cha mtu. Mtu ambaye nilikuwa nawahi kuchukua nguo zake alikuwa ni mdogo wangu Willy Pro. Hapo ndo ilikuwa yani ile ndo bado yani nikasema dogo nachukua hii. Sio hata kama nachukua kwa sababu zamani sisi tulikuwa tuna vitabia vya kuvaliana. Kwa sababu tulikuwa tunalala sehemu moja. Sasa mdogo wangu alikuwa kidogo kuna mazingira kidogo viko vizuri, lakini kwamba nitoke ndani mwetu nikachukua vya mtu mwingine sikuwahi. Kwa hiyo sio tabia yangu, lakini wakisema mnyama nimemkodi, kwa hata simu nimekodi. Sababu simu yangu ina bei kubwa kuliko hata hii. Kwa sasa kama hii simu yangu inazidi hii, mtu akija kuongea vitu kama hivyo anakosea.
Au si? Yeah, kuna mtu umemtambulisha hapa, Janja Nesto.
Ndio mgeni rasmi wa tukio. Tarehe 14 ni Janja Nesto ndio mgeni rasmi. Kwa hiyo mimi kama namtafuta mwanamke mzee wangu, niwape siri. Namtafuta mwanamke kwa sababu Janja kuna mangoma nimesikia ameandaa. Ama natakiwa mimi nikikaa na mwanamke pale tunasikia tunapigana mabusu, tuna enjoy da. Siku nataka niwe siku ya furaha kwangu.
Sawa, tuibie siri. Ipi ina ngoma ngapi?
EP ina ngoma 7 ndio sasa hivi zipo kwenye EP.
Okay.
Hii tuseme EP ni Ebembe to the World Vol 1.
Okay.
Yaani ile masuala EP sisi tumeshaacha na hii inakuwa ni Ebembe to the World Vol 1. Yaani ni Vol 1 ya Ebembe to the World. Kwa hiyo watu wajiandae, ni track ziko 7. Alafu mimi mle siri ambayo ipo, nimewachia wadogo zangu wafanye kazi.
Umewaamini kiasi gani?
Nimeamini yani 100% nimewapa wadogo zangu wafanye kazi.
Wewe usikiki au kuna vivoko tu umetupiama?
Mimi na mangoma mengi mle ndani. Watanisikia, lazima nisikie mimi nimo mle ndani. Ila kikubwa tu amzingatie sana mgeni rasmi, ana ujumbe mkubwa sana kwao. Kwa hiyo Janja siku atakuwa ni mtu ambaye kwamba ndo ile kuna kitu kama unamvua mtu nguo sasa aoneshe watu utupu wake. Dogo ameonesha ukubwa wake mle ndani.
Yeah, ni wewe huna kawaida ya kuvaa kama watu wengine. Hebu mitupio sasa siku hiyo.
Da, siku hiyo ndugu zangu ambao mmechukua kadi na ambao ndo bado mnatafuta zile 10,000 na 20,000, kama mnajiandaa kuja kunifunika hiyo mwisahau, kwa sababu kwenye upande wa mavazi da kaka mwenyewe niangalie ni hivyo hivyo, huu watu hapa nimefanana mnyama wangu. Kwa sasa tarehe hizo nitakuwa ni kashisha, kwa sababu nilikuwa kwanza namzingatia mgeni rasmi kwanza wake apendeze. Sasa hivi nishaachana mambo ya mgeni rasmi, wakina Zuni nishamaliza, ishakuwa na vitu vyao. Wasanii wengine wote, na maana budget nzima wasanii wote. Sasa hivi sasa naangalia budget yangu. Mimi nitakuwaje? Sasa natuliza kichwa niangalie nini kipi na niwavizie wasanii wangu. Unajua wasanii natakiwa niwavizie vizie wamefanya nini. So unajua Bobo ana mtu wake.
Yeah.
Ndio maana mimi natafuta mtu kwa sababu dogo Bobo sasa hivi ana mtu wake. Na zile kelele nataka
Afu na wadhamini washajitokeza kutoa mahari.
ndio maana nataka astuke, nataka astuke. Blaza kaleta chombo, yani nataka naye astuke. Ajue mimi sijakaa kiboya. Kwa hiyo kikubwa dogo ajiandae. Kadogo kama una mtu, ujue mimi na mtu zaidi ya huyo mtu wako. Ndio atakachojua. Kwa hiyo sitopoa mle ndani. Kwa kikubwa kwenye mavazi nimejiandaa vizuri. Nitajiandaa vizuri. Nitapendeza sana.
Sana.
Sana yani. Sikio mimi sina tukio, anaye tukio ni Janja. Kwa hiyo mimi natakiwa mle niwe kama mtu ambaye kwamba nimekuja nimejiheshimu, nataka tu niangalie niko na mtoto hapa ambaye nitampata. Oya, kama ni wewe ambao unaniangalia hapa ambao utakuja kuwa na mimi, ata enjoy sana siku hiyo kweli.
Simziite. Simziite, simziite. Jamani, wale ambao mlikuwa mnahangaika kwamba utatoka na nani?
Njoo tuone seti.
Utavaa nini? Utasukwa wapi? Makeup wapi? Kucha, kope.
Mnyama si yupo, yani dakika chache tunaingia Makere, anabadilisha kila mazingira yote anabadilisha.
We imagine mwezi Januari milioni 2.
Kaka, alafu hujawaambia watu. Nimeingiza sofa zaidi ya 4. Wakaulize bei Makere.
Mwezi Januari huo.
Januari tu. Alafu tena tarehe 14 na tukio.
Alafu tarehe 14 tuna tukio.
Nikimaliza ama tukio nitawapigia hesabu yale ambayo nimeitumia kwa Januari tu.
Mwisho wa siku ndo tujue kwamba kuna tofauti kati ya waimbaji na wasanii.
Ya, kuna tofauti.
Hapa tumesimama na msanii.
Kuna wasanii wanabana pua sana, wanaimba sana, wanadhani sisi ndio tunao. Hamna, muziki sio hivyo mzee wangu. Muziki unatakiwa engo zote ambazo zinatakiwa msanii uwepo.
Ya, ngoja nikuchokoze kidogo.
Can you imagine blaza Diamond?
Yeah.
Ukienda kwenye magari yupo, ukienda kwenye kupendeza yupo, ukienda kwenye ustaa yupo, ukienda kwenye ubisho yupo, ukienda yani sehemu zote utamkuta. Ndio alivyo Nyago Nyarugusu mzee wangu.
Yeah, nikuchokoze kidogo.
Yeah.
Wasanii wetu wameanza kuimbia Goma sasa hivi. Wewe umekaa kimya.
Wale ndugu zetu, ndugu zetu. Lakini kuimbia Goma blaza wangu anakuwa anachemsha sana, anachemshaga sana. Anachemsha sana sana. Sasa Goma nani anamjua? Anawapa pole akina nani?
Wakaji wa Goma.
Wakaaji wa Goma. Mziki wako unafika Goma. Aende pale kwenye YouTube channel yake angalie kama kuna watu ambao wanatazama wa Goma. Akiwapata atakuwa tena ni wabimbo wenzake. Sawa, ni kuwapa pole haikatazwi, lakini tuwe tuna balance. Tuna balance, tunafanya hichi kitu kwa sababu akina nani wafikie.
Kwa aendelee, kila mtu ana mikakati ya kazi zake. Mimi na mikakati yangu mingi sana.
Ni kweli kwamba wewe ndio umemleta Bin Justin sasa hivi anasikika hapa?
Kwa hapa kwetu nadhani inawezekana kwa sababu sasa hivi ana kijiji huko. Kwa hapa kwetu inawezekana ni mimi. Sababu unajua mimi kufanya kazi na mimi inakupa nafasi ya kufika sehemu ambako mimi nipo. Kwa kwenye kufanya kazi na mimi alipata nafasi ya kufika sehemu ambako mimi nimefika. Yeah.
Umeposti moja ya status zako kwamba huu ni mwendo wa collab tu. Why collab?
Unadhani mwaka uliopita nilifanya collab nyingi na mwaka tena mwezi wa 12 watu walinitafuta wengi wa collab. Kwa sasa mimi nilikuwa naweka na ngoma zangu naona kama nitakuwa nawasumbua watu ambao wamewekeza hela kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo kubwa naamini kwamba niwape muda. Alafu kwenye EP tena na collab nyingi. Kwenye Bembe to the World ya wasanii wangu na collab nyingi. Kwa hiyo nataka niwape watu muda wa enjoy. Una mangoma mengi sana.
Kwa hivyo umetoa tangazo, mtu aje na shilingi ngapi ili akupate?
Wengi waga wanaogopa, lakini kufanya kazi na mimi naomba ujipange. Ndio kikubwa. Siwezi nikamwambia idadi hapa lakini ujipange kufanya kazi na mimi. Mimi sio wasanii mnaofanyaga nao. Eti ukija 150,000 utafanya na mimi, hamna. Mimi nina bei kubwa kidogo. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo ajipange.
Ajipange.
Kumleta mtu Kirui tunazingatia nini?
Awe star, awe na muonekano, awe anajua kuimba. Sio sana, awe tu anajua kuimba. Awe anajua kuandika na anapangilia melody. Alafu kikubwa awe na heshima na ajue kwamba akina Nyago tumetangulia mbele yake basi. Hilo tu.
Ulikuwa na beef, sijui niseme beef, yes, beef na Follow. Saizi ngoma limehama kwa Obio. Ni kwamba ndo hawakuwezi. Kwa nini wewe? Yaani kila anayekuja aanzie na wewe.
Mimi mpaka alipokuja Founder nilikuwa nalinganishwa na Founder mzee wangu. Mimi msanii yote akianza muziki hapa yeye kwanza kipengele cha kwanza anataka amfute Nyago katika macho ya jamii. Sasa hawawezi. Kwa hiyo kubwa sio Obio naye sio mpinzani, naye anataka tu aingie kwenye vile vipengele vya wapinzani. Kwa hiyo kikubwa mimi ningesema tu wao ndo wanataka kujilinganisha na mimi. Kwa sababu wanajua kwamba mimi toka nimeanza mzee wangu ni moto kwenda mbele, moto kwenda mbele. Kwa hiyo kikubwa hii nafasi ambayo amenipa Mungu mimi nashukuru kwa sababu sio kila mtu ndo analinganishwa na watu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hiki nafasi. Nitaendelea na waendelee waje wengine waje tu. Lakini siku akitokea mtu ambaye ataniweza, labda niwe nishakuwa Marekani.
Yeah, kuna muda Chiba Samaki alitangaza kutoka na Dogo Zuu. Hizi kauli zilikufikia?
Atakuwa ananikosea heshima. Kama aliwahi kuongea hivyo, Chiba unakosea, unanikosea heshima. Ananikosea. Kwa sababu mimi nikisema nianze kuingilia mademu wa watu hapa mzee wangu, naweza nikafungiwa hata kufanya muziki. Sababu mimi nina roho mbaya kwenye mambo ya kutongoza. Kwa mpaka nimekuja kutangaza hivi, sikosi mademu wa kuwatongoza, lakini nimekuja nimeona nitangaze ili demu mwenyewe atake mwenyewe. Kwa hiyo nikisema eti kwamba ninaanza kuwafuatia huyu demu wa fulani nimtongoze, huyu nitaumiza wengi sana. Naweza kaumia wengi. Mimi DM za Dogo Zuu wengi nawaona. Wengi wanachati, wanatuma, mimi naziona wengi. SMS za watu wengi sana. Kwa hiyo kuna wengi wao wanafikiri kwamba wanachati na Zuu, kumbe wanachati na mimi. Wanani enjoy kwa.
Oh, haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea kwamba okay, umeona zile message afu kamchenchia Dogo Zuu kwamba okay, oya. Kwa nini hivi why? Kwa nini hivi mkazinguana hivi tukazo?
Siwezi kumchenchia mtu mimi. Kwa sababu kila mimi natakaga mtu aishi kwa uhuru, ana maamuzi yake. Akinichoka na ana uamuzi wa kunichoka. Ila tu hata mtu mwenyewe ambaye anachati naye, hata kama nikiona SMS ya fulani, huyu ni fulani ambaye namjua. Utaona tena anacheka na wewe. Wewe unafikiria huyu jamaa hajui. Mimi najua sana mzee. Kwa hiyo ndio mimi maisha yangu. Mimi sina na wivu, lakini na wivu wa kujiheshimu.
Kwenye kuingia kwenye mahusiano unazingatia vitu gani?
Demu mimi nataka nazingatiaga demu yule ambao watu hawamzungumzii sana. Kwamba yule demu ni mzuri, ni mzuri sana. Mimi nataka demu ambao watu hawamzungumzii.
Ili uje umtengeneze wewe azungumze.
Tengeneze aanze kuzungumzwa. Ndio maisha yangu. Kwa sababu ukiona katika wake zangu hata Shani ambao sasa hivi ndo wanasemaga yule ndo anakuwa mzuri sana kwa wanawake zake. Shani naye alikuwaga tu ni mtu ambaye azungumzii na mtu yote. Mimi nikamtengeneza kwa nazungumzwa. Ndio wakamuona uzuri wake kwa wapi. Kwa hiyo mimi sitaki sana mademu ambao wanazungumzwa ati kwamba huyu ni mkali sana. Nataka nilete watu wangu. Mimi nikuletee vitu vyangu.
Sawa, mwishoni mwa story yetu hii hapa. Nguo ambazo tunavaa tarehe 14 zinaanzia bei gani? Zinaanzia bei gani?
Swali nzuri sana. Nguo kwa upande wa wasanii wangu.
Kila mtu amepigwa 100,000 100,000 mavazi. Kwanza ataandaa tu kiatu na vazi. Unajua mimi nataka sana vitambaa, watafute vitambaa vyenye bei kali, wapendeze. Lakini ukiendana na rangi, rangi ni nyekundu, nyeusi, nyeupe. Ndio vitu nimeambia wazingatie. Tofauti na hapo hawaingii pale. Na hata mashabiki ambao wamechukua kadi yao, hata watu wengine ambao wamekuja kuenjoy, kwa sababu ile party sio ya mashabiki tu, ni ya watu hata tofauti tofauti, mastaa. Waje wamezingatia tu nyeusi, nyeupe na nyekundu, kwa sababu ni siku ya wapendanao. Kikubwa tu uwe umewaka sana, sana tu. Yeah.
Mi nilifikiri sasa tutaanza kuchagua sasa chini huko 200,000, suti 300,000, suruali 400,000.
Sitakagi mambo ya kudanganya watu mimi baba. Mimi nataka niwaambie tu watu ukweli. Mama kwanza kudanganyana hapa utakuja kufungwa tu bure.
Hivi ni kwa nini ulichagua kwamba unapoingia kwenye video katika maisha ya kawaida haupendi kuvaa vinavyofanana na watu wengine? Na kuna interview moja tuliongea tena kwamba huwa haupendi kuvaa kama mashabiki zako. Lakini kuna mastaa na wenyewe anaingia wanavaa kama wasanii wake au mashabiki zake.
Ndio wote wapo. Wasanii wote wapo wanapenda kuvaa kama mashabiki. Yaani wakiona shabiki amevaa ndala fulani na wenyewe wanavizia. Kwenye ndala hapo naweza kusema ukweli wa kwenye ndala hapo, kwa sababu najua ndala kuna ndala kama 150,000. Hizo ndo ndala zangu. Kwa hiyo ukimwona shabiki amevaa vile ni shabiki ambaye amejipata. Sasa wao hata suruali zile jeans ambazo zimeandikwa kanyaga na wenyewe wanavaa. Sasa hivi wanakuwa wanazingua. Mimi ni unajua mimi ukiwa star, star unatakiwa, yani maana ya jina star, unatakiwa uwe tofauti na watu wengine wa kawaida. Sasa hivi mimi natafuta demu, je sina wake nao. Ye kuna mtu ambaye ana wake atakuja kujitangaza hivi anatafuta demu? Hayupo mtu wa kawaida hayupo.
Hamna.
Kwa ni maisha ya kistar.
Au si?
Ni maisha ya kistar. Kama wewe na wewe utaweza kuja kuishi kwenye kistar, unatakiwa wewe ukubaliane na lolote lile. Sasa mimi mpaka nishakuwa kwenye jeneza, mimi nishawahi kuvaa chupi ya mtoto kichwani, nishafanya vitu vingi. Kwa hiyo nishabeba beseni, vitu vingi, nishawahi kusindiria mpaka nikataka kumkosa mke kwa sababu ya vile vitu.
Kavaa kibeseni.
Kwa hiyo mimi nafanya vitu ambavyo wewe ukiviona, udogo anaanza kupitiliza huyu. Ndio ustar.
Tutatarajia kuona yale meno ya silver siku hiyo.
Unaweza kaona nasema na wafichaga sana, unajua watoto wasije akaniibia. Unajua unaweza kaa anaweka kitu, utakaja kuchukulia, unajua tu bado wanatamani wengi sana.
Kama wanakuwa wanaitamani. Waagizie basi.
Unajua usije ukawaagizia watu. Unajua kosa kikubwa hapa kwetu wengi wanatakaga waishi na wewe kama mastar. Yaani kuwa msanii wa kibembe naomba uwe mtu ambaye kuna vitu unavitengeneza ambavyo yeye akitaka kujaribu kuvifanya hawezi. Ndio maana nimechukua meno. Kwa maana unaweza kaweza, je, unatembea nayo mtaani? Hatuweza. Ila mimi nikitaka nitatembea nayo. Ndio vitu inakuwa na tofauti. Sasa ukiwa sasa mtoto wa kibembe, mimi natengeneza hichi nafanya, utafeli. Kwa sababu mbembe anatakaga wewe kila siku unabuni wewe, kwamba unajua wewe ndo mbembe huyo. Yeah. Kwa hiyo ukiwa star wa Bembe unatakiwa ujitume sana sana.
Yes bana. Ukiambiwa utoe neno moja, dakika moja tu kwamba uongee na Wabembe sasa. Dakika hii moja ya mwisho.
Mbembe ni mtu kwamba Mbembe anaweza kaa star na asiwe star, lakini anajikuta star kwa star. Mbembe yeye maisha yake anajitengenezea kwamba mimi ni mtu fulani na yeye sio mtu fulani. Kwa hiyo Mbembe ana chuki ambazo hazina maana. Ndo Mbembe. Mbembe ni mtu kwamba wewe utamfanya nini? Wewe hata wewe utanifanya nini? Hata akija Diamond hapa akikaa na sisi wiki mbili, Mbembe anadharau. Yaani ukifanya tu hata wiki Mbembe anakudharau. Kwa hiyo tuna maisha yetu ambayo tunajitengenezeaga sisi, ambao kwamba yani Mbembe ni mtu fulani tu. Yaani wewe ukitaka kumzoea mzee utaumia. Na ndio maana wasanii wetu wengi wanashuka kwa sababu hawajui Mbembe ni nani. Sasa mimi Nyago naelewa Mbembe hapa hivi ukitaka kufanya hichi kufanya hivi. Yaani Mbembe si unaona mimi nitoke hapa leo, leo naanza kufanyia tu kazi zangu mjini. Unashuka. Mbembe anakudharau, ai mbona atola? Twale ana na kebe tola, hata nitangira betu badogozo wanakuacha, ndio Mbembe alivyo. Yaani hataki mafanikio yako na yani anataka vitu kama hivi. Unaona kama mimi hapa nafanyia vitu hapa hapa. Nunua boda hapa hapa. Yaani Nyago tu pambana ule. Yani Nyago. Yaani vitu kama hivi unatakaga. Lakini ukiona sasa umeanza kuvuka pale kwa sababu wanakuwa na tabiri.
Yeah.
Sisi tunataka Nyago, yani gisi aisha kwa msanii akifanikiwa sana atakuwa na hapa tu. Ndio walivyo. Ukianza kupindukia pale walipokutabiria.
Yeah.
Shimo bimba manga Nyago. Ashiko bimba manga. Wewe unaona sasa hivi wanakuwa busy na Kibu Dennis. Ana busy na yeye, unamuona kama ashiko oh. Utakuta wengine hawajamfollow wakati yule ni mtu ambaye tunatakiwa sisi tujivunie kama Wabembe. Vile ndio vitu vya kujivunia. Lakini hawapo, hawana muda huo. Mimi nakwambia hata founder mzee wangu. Watafika kipindi watamsahau. Watachoka. Kwanza ashaanza kumchoka. Kuna dogo sasa hivi kuna muda dogo anaacha kazi, wao hawana muda na yeye. Unaona? Yaani ndo walivyo. Yaani Mbembe ni mtu ambaye ana maisha yake ambaye ameyaweka tu, mimi nataka maisha yake. Lakini wakina Diamond wakifanya wanaendelea kuwashobokea.
Baada ya Mnyama Sanya Tunatarajia kupokea kitu gani? Tumepokea mnyama Sanya mwezi Januari, tumepokea kochi za kisasa VIP. Baada ya mnyama Sanya tutarajie nini tena?
Baada ya mnyama Sanya hapo nacho kitabidi ni kubadilisha simu. Nataka tena niingie sasa kwenye 14 sasa. Sababu 14, 15 sitonunuaga. Sababu inachaja Type C, sasa siwezi kutumia simu ambayo inatumia Type C. Nikiingia kwenye 14 anza malengo ya 16. Sababu kwenye maisha yangu sasa hivi sidhani kama na tofauti, yani ni simu badilisha hivi ndio vitu vyangu. Kwa kikubwa tu watu waelewe tu kutoka Sanya. Kutoka kwanza Sanya tarehe 14 naleta mwanamke. Nataka waelewe, naweza nikaoa au nisioe. Kwa wajiandae kwa vyote vile.
Basi sawa mwanetu, asante kwa muda wako, unyama wa kutosha. Eba, nilikuwa na mbuzi hapa la Kibembe, mwenye mji wake ndo huyu na Benembuka mnyama Sanya. Mnyama Sanya huyu hapa, mambo yanaendelea. Yeah.
Kwenye maisha natakiwa dogo zetu wajitume sana. Sana kwa sababu tulipotoka sisi tunapajua wenyewe. Labda wao hawajitumi. Mimi mzee wangu, mimi vitu ambavyo anavimiliki mzee wangu, ningekuwa sijitumi, ningekuwa nimeridhika. Lakini sina muda na vitu vya mzee wangu. Sasa wao baba zao hawana hata chochote, lakini hawataki kujituma. Wajitume.
Yes bana, nimehitimisha story namna hiyo na Nyago Man Beberu, mbuzi la Kibembe. Ndio hivyo mnyama Sanya anaamua kuacha mji. Naitwa Raston Foji, nyuma ya kamera yupo Zedon. Tukutane next issue.
KASACO TV, we make it happen.